Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kujiangusha na kupoteza muda. Licha ya kwamba tumesema kwamba sisi tumejiuliza hapa, Ray aliniuliza hilo swali kwamba wewe ulivyoangalia uliona kweli Mashujaa walipoteza muda zaidi ya hayo hizo dakika 20 21.
21.
Mimi sikuwa najibu kwa upande wangu, lakini naona hapa kumbe Fadlu yeye alitoa neno lake kuhusiana na aliona kwamba Mashujaa walikuwa wanapoteza muda. Na nukuu maneno yake alisema, unapocheza na timu ambayo inapoteza muda wakati wote wa mechi kama ilivyo CAF wakina CS Sfaxien pamoja na Constantine, muda sisi tunajua namna ya kucheza nao kwa makini na kupambana nao kwa njia sahihi. Tunacheza vizuri na kujitengenezea nafasi, okay?
Moja kati ya weak point ambazo amewahi kuzitoa Fadlu. Yaani moja kati ya
Yaani mimi mpaka inanukuu yenyewe, lakini ilikuwa yani why?
naheshimu sana uwezo wake wa kimbinu Fadlu.
Yeah.
Moja kati ya walimu bora sana kimbinu, lakini kwenye kuongea nafikiri alikuwa too emotional wakati anaongea hicho, kwa sababu nafikiri hata yeye mwenyewe sasa hivi akikaa akisema, watu wakimwambia Fadlu ulisema hivi, anaonekana anasema okay.
Nilikuwa namaanisha nini?
Ametolea mfano Constantine pamoja na CS Sfaxien.
Sfaxien.
Kuna mechi ambayo iliongezwa zaidi ya dakika 8 kwenye hizo mechi. Na tunawafahamu na mechi zote tumezishuhudia, tunakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanapoteza muda haswa.
Nyingi na ndo ile Sfaxien walipoteza muda, yeah. Hasa ile ya away na ya huku marudiano hapa kwa Mkapa pia.
Kila mechi ambayo wamecheza nao wamepoteza muda. Yaani kuliko inawezekana kuliko hata Mashujaa, lakini tuliona zaidi ya dakika 8 zikiongezwa kwenye huo mchezo.
Nyingi zilikuwa 5.
Yaani nyingi zilikuwa ndo zile 7
5 ni
Saba.
7.
7 ya.
Tena ni hapa Benjamin Mkapa.
Ni hapa Benjamin Mkapa 7. Lakini sisi tuliongeza dakika 15. Yaani hamna mtu ambaye anakataa kwamba Mashujaa kupoteza muda, lakini kuwe na uhalisia wa muda waliopoteza na muda ambao unaongeza, kwa sababu first half iliongezwa dakika 6 ambazo mimi pia ni hizi question, lakini tukasema family la, sababu mwamuzi wanasema huwa ana saa 2, sijui kuna moja ana pause, kuna moja anaangalia, yani ile ambayo inatumika kupoteza muda.
Zikaenda mpaka saba.
Lakini kama first half umeongeza dakika 6, ina maana kwenye kufidia kipindi cha pili utadili na kipindi cha pili peke yake. Yaani zile za 6 za kwanza na wale waliopoteza kwenye first half wewe unakuwa umeshasahau kwa sababu uliongeza dakika 6 tayari.
Ndio.
Lakini kama umekuja kwenye second half ambayo ni dakika 45, ina maana natakiwa udili na zile zile. Na mimi sikumbuki kuona kama dakika 15 zilipotea kwenye ule mchezo. Sikumbuki. Kwa hiyo nafikiri Fadlu anatakiwa tu washukuru timu ilichukua alama 3 na aendelee tu na kuiboresha timu yake. Lakini kuniambia tunajua jinsi ya kucheza na timu ambazo zinapoteza muda, wakati binafsi naamini timu imeshinda kwa asilimia kubwa kutokana na makosa ya waamuzi.
Sawa, wakati huo huo Simba inajiandaa na mchezo wake dhidi ya JKT siku ya leo. Lakini nikwambie kwamba yapo ambayo yanasemekana ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na nao pia na nyota wao vipi hatima.